The reason why Jesus was born.
Nataka tuseme jambo ambalo linalingana ni kwa nini Yesu alizaliwa.
Why was Jesus born?
Kwa nini Yesu alizaliwa?
The reason why people celebrate Christmas
Sababu ambayo inafanya watu washerehekee Krismasi
is not because Jesus was born on December 25th.
si ni kwa sababu Yesu alipata kuzaliwa tarehe 25.
There is no evidence to it.
Hamna shahidi kwa hiyo.
In fact, 300 years after Jesus had risen from the dead,
Na tena ina miaka 300 ambayo ilipita baada ya Yesu kufufuka,
nobody ever celebrated 25th December.
hakuna mtu ambaye amewahi sherehekea 25 Disemba.
But it is not a fault when these people came and sat down and they decided that we will have December 25th to celebrate.
Lakini sio makosa wakati hao watu waliketi chini wakasema kwamba tunataka tusherehekee Disemba 25.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
They were just giving us an opportunity to reminisce or to think about the birth of Jesus
Walikuwa wanatupa tu fursa ya kuketi chini na kufikiria kuhusu Yesu Kristo
and ask ourselves that why was Jesus born?
na kujiuliza kwa nini Yesu alizaliwa.
Because the birth of Jesus
Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu haikukuwa accident, haikukuwa ajali,
was not an accident. It was not an accident, but the fulfillment of prophecy.
lakini ilikuwa ina fulfill
The birth of Jesus was not an accident,
kuzaliwa kwa Yesu Kristo haikukuwa ajali,
but it was the fulfillment of a prophecy.
lakini ilikuwa inatimiza unabii, ilikuwa ni timizo ya unabii.
It was the fulfillment of prophecy. Give us Genesis chapter number 3 and verse number 15.
Tupe Mwanzo 3:15.
Genesis chapter number 3 and verse number 15.
Mwanzo 3:15.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Genesis chapter number 3 and verse number 15.
Mwanzo 3:15.
Are we all together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Look at this. And I will cause hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will strike your head, and you will strike his heel.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa, naye atamuua kisigino.
So he talks about the offspring
Kwa hivyo inaongelelea uzao
or the seed of the woman. You can put it in the King James if you have.
ama mbegu ya mwanamke.
The King James.
Tupatie King James,
Do you have it?
uko na Mfalme Yakobo.
In my version it says, I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring. And he shall bruise your head, and he shall bruise his heel.
Katika Biblia yangu anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake.
So you see, this one is saying the seed, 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 seed,
Tazama hii inasema mbegu,
seed of the woman,
mbegu ya mwanamke,
seed of the woman.
mbegu ya mwanamke.
It is obvious the woman does not produce the seed.
Ni kawaida kwamba mwanamke hawezi kutoa mbegu,
It's only the man that carries the seed.
ni mwanaume ndiye anabeba mbegu.
But now the Bible talks about now the woman having a seed that is not from a man.
Lakini sasa Biblia inaongelea kwamba mwanamke anaye mbegu ambaye haitokani na mwanaume.
It is only by the divine power of God that this could happen.
Ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu ndio hii inaweza kufanyika.
That is why Jesus is called the seed of the woman,
Na ndio maana Yesu anaitwa mbegu ya mwanamke,
because he was born of the Virgin Mary.
na kwa sababu alizaliwa na Bikira Maria.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He was born of the Virgin Mary.
Alizaliwa na Bikira Maria.
There was no participation of any man.
Hamkukuwa Na mchango wa mwanamume yeyote,
There was no participation of any man.
Hamkukuwa na mchango wa mwanaume yeyote,
And that is why it was divine.
na ndio maana ilikuwa ya kiungu,
And that is why it is called a prophecy that was fulfilled.
na ndio maana inaitwa unabii ambayo iliweza kutimia, kwa sababu Yesu alizaliwa kutokana na mwanamke
Because Jesus was born of a woman without the participation of a man.
bila mchango wa mwanamume.
So Jesus was the seed of the woman
Kwa hivyo Yesu alikuwa mbegu ya mwanamke
that will bruise the head of the serpent.
ambayo itaponda kichwa ya nyoka.
In other words, Jesus came to take authority over the serpent.
Kwa njia nyingine, Yesu alikuja kuchukua mamlaka kutoka kwa nyoka.
The serpent means deception.
Nyoka inamaanisha uongo.
So Jesus came to take over the power of deception,
Kwa hivyo Yesu alikuja kuchukua nguvu juu ya uongo,
to take the authority that the serpent had taken from man
kuchukua mamlaka ambayo ilikuwa imepokonywa mwanadamu katika shamba la Edeni.
in the Garden of Eden. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why he says,
Na ndio maana akasema
the seed of the woman shall bruise his head.
mbegu ya mwanamke itaponda kichwa chake.
By the meaning of this, that Jesus will take the authority over Satan.
Hii inamaanisha kwamba Yesu atachukua mamlaka juu ya Ibilisi.
Head implies authority.
Kichwa inamaanisha mamlaka.
Head implies authority.
Kichwa inamaanisha mamlaka.
That is why Christ is the head of the church.
Na ndio maana Kristo ndiye kichwa ya kanisa.
Christ is the head of the church.
Kristo ndiye kichwa ya kanisa.
It means ya kwamba Christ is the authority over the church.
Inamaanisha Kristo ndiye anaye mamlaka juu ya kanisa.
So the head of the seed of the woman will take authority that Adam had lost in the garden.
Kwa hivyo mbegu ya mwanamke itachukua mamlaka ambayo Adamu alikuwa amepoteza katika shamba la Edeni.
So Jesus will take man back to the place of authority.
Kwa hivyo Yesu atachukua mwanadamu arudi kwa mahala pake pa mamlaka.
And he says, and you shall bruise his heel.
Na akasema, na wewe utauma kisigino yake.
It means that as Jesus will be taking authority from Satan,
Inamaanisha wakati Yesu atakuwa anachukua mamlaka kutoka kwa Ibilisi, Ibilisi atajaribu
Satan will try to persecute him. To persecute him, kumtesa.
kumtesa.
And that is why Jesus was persecuted when he came to restore authority to man.
Na ndio maana Yesu aliteswa wakati alikuja kurudisha mamlaka kwa mwanadamu.
He was persecuted when he came to restore authority to man.
Aliteswa wakati alikuja kurudisha mamlaka kwa mwanadamu.
And that is why even today, when you talk about the authority you have been given in Christ,
Na ndio maana leo unapoongelea mamlaka ambayo tumepewa ndani ya Kristo, utateswa.
you will be persecuted. Jesus said, in this world, you will have tribulation.
Yesu anasema kwa ulimwengu huu mtapata kuteswa, mtapitia mateso, lakini anasema kuweni wa nia njema, kuweni wa nia njema, kwa sababu nimeshinda, kwa sababu nimeshinda.
You will go through suffering. But he said, be of good cheer. Be of good cheer, because I have overcome. I have overcome. He says you are of God, you little children, and you have overcome the world.
Akasema kwamba nyinyi ni wa Mungu, nyinyi watu wana wadogo, na mmeshinda ulimwengu, kwa sababu mkuu ni yule ambaye aliye ndani yenu
Because greater is he that is in you than he that is in the world.
kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu.
He says, you have overcome the world, because greater is in he
Akasema na mmeshinda ulimwengu, kwa sababu mkuu ni yule ambaye anaishi ndani yenu.
that lives in you. So when Jesus lives in you, you overcome the world.
Wakati Yesu anaishi ndani yetu, umeshinda ulimwengu.
When Jesus lives in you, you have overcome the world.
Wakati Yesu anaishi ndani yako, umeshinda ulimwengu.
The Bible says that we have overcome the world.
Biblia inasema kwamba tumeushinda ulimwengu.
In fact, he says this is the victory.
Na tena akasema kwamba hii ndio ushindi, hii ndio ushindi,
This is the victory. Because whatever is born of God overcomes the world.
kwamba yeyote ambaye imezaliwa na Mungu imeshinda ulimwengu.
Whatever that is born of God, if you come through the seed of the woman,
Yeyote ambaye amezaliwa na Mungu, kama umepitia mbegu ya mwanadamu, ya mwanamke, umeshinda ulimwengu, kwa sababu mkuu ni yule ambaye yuko ndani yako.
you overcome the world. Because greater is he that is in you. Jesus is in you.
Yesu yuko ndani yako.
Whatever is born of God,
Yeyote ambaye amezaliwa na Mungu, yeyote ambaye amezaliwa na Mungu ameshinda ulimwengu, ameshinda ulimwengu.
whatsoever is born of God, overcomes the world. Overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world.
Na hii ndio ushindi ambayo imeshinda ulimwengu, hata imani yetu, hata imani yetu.
Even our faith. Even our faith. So we have victory.
Kwa hivyo tunaye ushindi, tumeshinda ulimwengu,
We overcome the world. We reign over the principalities of the earth.
tunatawala juu ya mamlaka ya ulimwengu, tunatawala juu ya giza, Tunatawala juu ya magonjwa, tunatawala juu ya kifo,
We reign over darkness. We reign over sicknesses. We reign over death because of the faith we have in Christ.
kwa sababu ya imani tunaye ndani ya Kristo.
So by the faith that we have in Christ, we have overcome the world.
Kwa sababu ya imani tunaye ndani ya Kristo, tumeishinda ulimwengu.
So Jesus came to give us victory.
Kwa hivyo Yesu alikuja kutupa ushindi.
Jesus came to give us victory.
Yesu alikuja kutupa ushindi.
We have victory in him.
Tunaye ushindi ndani yake, tunaye ushindi ndani yake.
We have victory in him. So the reason why Jesus was born,
Kwa hivyo sababu ya kwa Yesu kuzaliwa
we have seen that it was prophetic.
tumepata kwamba ilikuwa ni ya unabii, haikuwa ajali, ilikuwa ya unabii,
It was not accidental. It was prophetic. It was fulfill a prophecy.
ilikuwa itimize unabii, ilikuwa itimize unabii
It was fulfill a prophecy. Jesus was the seed of the woman.
Kupitia mbegu ya mwanamke.
He was conceived of the Virgin Mary.
Alikuwa ametungwa na.
Look at Isaiah chapter number 7 and verse number 14.
Tazama Isaia 7:14.
Isaiah chapter number 7 and verse number 14.
Isaia 7:14.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Therefore the Lord himself
Kwa kuwa Bwana mwenyewe
shall give you a sign.
atakupa ishara.
The Lord himself shall give you a sign.
Bwana mwenyewe atakupa ishara.
Behold, a virgin shall conceive
Tazama, bikira atapata mimba
and bear a son,
na atabeba mwana
and shall call his name Emmanuel.
na ataitwa Imanueli.
A virgin shall conceive.
Bikira atatunga mimba.
How can you say that a virgin has conceived?
Bikira atapataje mimba?
In the normal language of the world, it is just impossible.
Kwa lugha ya kawaida ya ulimwengu hiyo haiwezekani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even if you meet somebody in this era,
Hata ukikutana na mtu katika wakati huu, alafu anakwambia
then he tells you that this of mine is just of the Holy Spirit.
hii mimba yako hii ni ya Roho Mtakatifu.
Will you accept that?
Utakubali kweli?
Eh? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In fact, that is what Joseph wanted to do. Eh?
Kwa hakika hiyo ndio Yusufu alikuwa anataka kufanya.
That is what Joseph wanted to do.
Hiyo ndio Yusufu alikuwa anataka kufanya.
The Bible says he had planned to run away from Mary.
Biblia inasema vyema alikuwa amepanga kutoroka Maria.
He had planned to run away from Mary.
Alikuwa amepanga kutoroka kutoka kwa Maria.
And that is when the angel appeared in the night.
Na ndipo malaika akamtokea usiku.
And he told Joseph, don't run away or don't send her away.
Akamwambia Yusufu, usitoroke ama usifukuze.
Because there is no way you can say this one is just from the Holy Spirit.
Kwa sababu hakuna jinsi, hakuna njia unaweza sema kwamba hii yangu ni imetoka kwa Roho Mtakatifu.
It is only Jesus that was born of the Holy Spirit because he had a divine assignment.
Ni Yesu tu ambaye alizaliwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa na kazi ya kiungu.
And that is why the Bible says he was born of a Virgin Mary.
Na ndio maana Biblia inasema alizaliwa na Bikira Maria.
Behold, a virgin shall conceive
Tazama, bikira atapata mimba na atabeba mwana
and bear a son, and shall call his name Emmanuel.
na atamuita Emanueli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What is the meaning of Emmanuel?
Jina nini inamaanisha Emanueli?
That God with us.
Kwamba Mungu yu nasi.
So God himself shall be conceived through the womb of Mary.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe atatungwa kupitia utumbo wa Maria.
So the birth of Jesus was the divine strategy of God.
Kwa hivyo mimba ya Yesu ilikuwa ni
The birth of Jesus
kuzaliwa kwa Yesu
was a divine strategy of God.
ilikuwa ni mpango ya kiungu.
It was a divine strategy of God.
Ilikuwa ni mpango ya kiungu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse number 15.
Mstari wa 15.
Oh, it's okay. It's just verse number 14.
Ni mstari wa 14.
Look at also the book of Micah chapter number 2. Micah chapter number 2 and verse, chapter number 5 and verse 2.
Tazama kitabu ya Mika 2:10
5:2.
Mika 5:2. Mika 5:2.
Micah chapter 5 and verse number 2. Glory to God. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
But thou, Bethlehem Ephrathah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambayo matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
So it is evident that Jesus sprang out of Judah.
Kwa hivyo ni dhahiri kwamba Yesu alitoka katika Yuda.
That is in the book of Hebrews chapter number 7. It is evident that Jesus sprang out of Judah.
Hiyo ni katika kitabu ya Waebrania 7, inamaanisha ni dhahiri kwamba Yesu alitoka katika Yuda.
The Bible says a tribe which was so minute that nobody could ever imagine.
Biblia inasema kwamba ilikuwa kabila ndogo ambayo ilikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kufikiria
In Bethlehem.
katika Bethlehemu.
So Jesus came from Bethlehem,
Kwa hivyo Yesu alitoka Bethlehemu kutokana na kabila ya Yuda, kabila ndogo zaidi
in the tribe of Judah, the smallest tribe that had no name.
ambaye haikukuwa na jina.
So God prepared the world for salvation
Kwa hivyo Yesu, Mungu aliandaa ulimwengu kwa ajili ya wokovu
long before,
kabla,
and that is why it came by prophecy.
na ndio maana ilikuja kwa ajili ya unabii,
And that is why we see the angel announcing.
na ndio maana tunaona malaika anatangaza.
There was angelic announcement
Kulikuwa na malaika wakitangaza
in the book of Luke chapter number 2,
katika kitabu ya Luka 2, Luka 1
sorry, Luke chapter number 1 and verse number 26.
na mstari wa 26.
From verse number 26 of Luke.
Luka 1:26.
This angel Gabriel to Mary.
Huyu ni malaika Gabrieli anamwongelesha Maria.
And in the sixth month, put it in the NLT so that we can. In the sixth month of Elizabeth's pregnancy, God sent the angel Gabriel to Nazareth, a village in Galilee,
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
to a virgin named Mary.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaitwa Maria.
She was engaged to be married to a man named Joseph, a descendant of King David.
Alikuwa ameposwa kwa mtu jina lake Yusufu na wa mbari ya Daudi.
Gabriel appeared to her and said, "Greetings, favored woman, the Lord is with you."
Gabrieli alimtokea akamwambia, salamu, neema imekujaa, Mungu ako pamoja na wewe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Greetings, favored woman.
Salamu aliyejawa na neema.
Greetings, favored woman. Read it in your Bible.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Verse 28. Hallelujah.
Haleluya.
So she was favored.
Kwa hivyo alikuwa amejawa na neema.
This favor was that she was going to conceive a divine child.
Hii neema ilikuwa ni kwamba anaenda kubeba mwana ambaye ni wa kiungu.
And the Bible says she was confused.
Na Biblia inasema
She was confused.
alikuwa amekuwa confused.
No, pay attention to me, Pastor. Just pay attention. She was confused and was disturbed.
Alichanganyikiwa na akasumbuliwa.
Mary tried to think what the angel could mean.
Maria alijaribu kufikiria malaika angekuwa anamaanisha nini.
Why was she confused?
Kwa nini alikuwa amechanganyikiwa?
She was confused because I am a virgin.
Alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu mimi ni bikira.
I'm still a virgin.
Mimi bado ni bikira.
How do you tell me that I'm going to conceive?
Unaniambia aje kwamba naenda kubeba mimba?
You must be serious.
Wewe lazima ukuwe serious. Lazima ukuwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You must be serious.
Lazima ukuwe serious.
So she was really disturbed.
Kwa hivyo alisumbuliwa sana.
She was really confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
But the angel reaffirmed her.
Lakini malaika akamhakikishia,
Don't be afraid, Mary.
usiogope Maria.
Don't be afraid.
Usiogope.
For you have found favor with God.
Kwa sababu umepata neema na Mungu.
Kibali na Mungu.
Umepata kibali na Mungu.
You have found favor with God.
Umepata kibali na Mungu.
Don't be afraid.
Usiogope, ni neema, ni kibali, ni kibali.
It is favor. It is favor. It is favor. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we call it uncommon favor?
Ni neema, ni kibali sio ya kawaida,
It is so uncommon.
si ya kawaida, haikuwa kawaida mahali popote.
It was not common anywhere. May uncommon favor locate you.
Oh, wacha kibali isiyo ya kawaida ikufuate.
If you don't receive it, it's upon you. May uncommon favor locate you.
Usipo wacha neema isiyo ya kawaida ikufuate, neema isiyo ya kawaida ikupate.
May uncommon favor locate you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He said, you have found favor with God.
Anasema kwamba umepata kibali na Mungu,
Because she was confused, utterly confused.
kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa sana.
How do these things happen?
Ama haya mambo yanatendeka vipi?
How will these things happen?
Haya mambo yanatendeka vipi?
In fact, he said, since I know not a man,
Na tena akasema kwamba hata sijamjua mwanamume yeyote, sijamjua mwanamume yeyote, haya mambo yatakuwaje?
I know not a man, how will these things be? The next verse.
Na mstari unaofuata,
You will conceive
utachukua mimba
and give birth to a son,
na kuzaa mtoto mwanaume,
and you will name him Jesus.
na jina lake utamuita Yesu.
You will conceive and give birth to a son, and you will name him Jesus.
Utatunga mimba na kuzaa mtoto mwanaume na utamuita Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The next verse, verse number 32.
Mstari unaofuata, mstari wa 32,
He will be very great,
huyu atakuwa mkuu,
and he will be called the Son of the Most High.
ataitwa mwana wa aliye juu,
The Lord God will give him the throne of his ancestors,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha babu zake
or his ancestor David.
ama baba yake Daudi.
Verse number 33.
Mstari wa 33,
And he will reign over Israel forever.
atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
His kingdom will never end.
na ufalme wake hautakuwa hauna mwisho.
His kingdom will never end.
Utawala wake hautakuwa na mwisho.
Verse 34.
Mstari wa 34, Maria
Mary asked, he asked the angel,
akauliza malaika,
but how can this happen?
litakuwaje neno hili?
I am a virgin.
Maana mimi ni bikira.
How will this happen?
Haya mambo yatakuwaje?
Since I know not a man.
Kwa sababu sijamjua mwanamume.
Put it in the King James.
Wewe katika mfalme Yakobo, napenda jinsi mfalme Yakobo anasema, jinsi Maria anasema.
And I love how the King James says, the way Mary said. Look at this.
Tazama hii.
Then said Mary unto the angel,
Na Maria akamwambia malaika, haya mambo yatakuwaje?
how shall this be? See, I know not a man.
Kwa sababu sijamjua mwanamume yeyote.
You are telling me I will bring forth a son
Unaniambia kwamba nitabeba mwana kutoka kwa hewa.
just from the air. You are telling me that I am the most favored.
Unaniambia kwamba mimi niko na kibali,
I'm the most favored woman.
mimi ninaye kibali
That I will carry a child that will be everlasting.
kwamba nitabeba mwana ambaye atakuwa wa milele.
This one I don't understand.
Haya mambo siyaelewi, siyaelewi, sielewi kabisa, na siwezi elewa.
I don't understand. I just don't understand. I can't understand. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya,
Glory to God.
utukufu kwa Mungu.
This is how God does things.
Hivi ndivyo Mungu anavyofanya mambo.
If you want to understand the way He does things,
Kama unataka kuelewa jinsi Mungu anavyofanya mambo, endelea kungojea kuelewa.
continue waiting to understand. Mary said, I don't understand.
Mary alisema kwamba sielewi
Because I don't even know a man.
kwa sababu sijamjua hata mwanaume,
Because she was just being prepared to get into marriage.
kwa sababu alikuwa bado anaandaliwa kuingia katika ndoa,
Mary was just being prepared to enter marriage.
bado alikuwa anaandaliwa kuingia katika ndoa.
So she was asking how.
So alikuwa anauliza vipi?
But look at the assurance.
Lakini tazama jinsi alivyohakikishiwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And the angel answered and said unto her,
Na malaika akamjibu akamwambia,
the Holy Ghost shall come upon you, and the power of the highest shall overshadow you.
Roho Mtakatifu akakujia na nguvu zake aliye juu zitakufunika.
Therefore also that the holy thing which you shall be born of you shall be called the Son of God.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa Kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So this is how it will happen.
Hivi ndio jinsi itakavyofanyika.
The Holy Ghost shall overshadow you.
Roho Mtakatifu atakufunika, Roho Mtakatifu atakujia ndani yako,
The Holy Ghost shall come upon you. And the power of the highest shall overshadow you.
na nguvu ya aliye juu itakutawala.
So that holy thing
Kwa hivyo hiyo kitu kitakatifu
that will be born of you
ambacho kitazaliwa na wewe kitaitwa mwana wa Mungu.
shall be called the Son of God. This is so amazing.
Hii ni jambo la furaha sana.
This is so amazing.
Hii ni jambo la furaha sana.
By the power of the Holy Ghost,
Kwa nguvu ya aliye juu,
Mary conceived Jesus.
Yesu Maria alipata kumpokea Yesu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Ghost, Mary conceived Jesus.
Mary alipata kumbeba Yesu.
So the assurance that Mary received
Kwa hivyo uhakikisho ambayo Yesu Maria alipata
is that the power of the Almighty God shall overshadow you.
ni kwamba nguvu ya aliye juu itakufunika,
And that is when you will conceive.
na hapo ndipo utakapopata mimba.
It will happen by the Spirit of God.
Itafanyika kupitia Roho Mtakatifu, itafanyika kupitia Roho Mtakatifu, itafanyika kupitia Roho Mtakatifu.
It will happen by the Spirit of God. It will happen by the Spirit of God. There are things in our lives, they can only happen by the Spirit of God.
Kuna mambo katika maisha yetu ambayo yanaweza fanyika tu kupitia Roho Mtakatifu.
Men will need explanation, but the angel does not have explanation.
Watu wanataka kuelezwa, lakini malaika hana maelezo, anaye hauhakikisho kwamba Roho Mtakatifu anakufunika, na hiyo ndio itakuwa hakikisho yako, kwa sababu ya mtu yeyote ambaye anazaliwa na Mungu,
He has the assurance that the Holy Ghost shall come upon you, and that shall be your assurance. Because anything that is born of God does not come by the understanding of men,
ambayo haiji na mawazo ya mwanadamu,
comes by the revelation of the Spirit of God.
inakuja na ufunuo wa Roho Mtakatifu.
And that is why even for us to birth great things in our lives,
Na ndio maana hata sisi ili tuweze kuzaa mambo makuu kwa maisha yetu,
for us to birth great things in this ministry,
ili tuweze kuzaa mambo makuu katika huduma hii,
for me as the pastor to birth great things for this ministry,
ili mimi kama mchungaji niweze kuzaa mambo makuu,
I must rely on the Holy Spirit.
lazima nimtegemee Roho Mtakatifu, lazima nimtegemee Roho Mtakatifu.
I must rely on the Holy Spirit. I do not need a lot of explanation by myself.
Sihitaji mambo mengi ya kueleza mimi mwenyewe. Maria hakuhitaji mambo maelezo, alikuwa anahitaji kuhakikishiwa, na hakikisho ni hii kwamba Roho Mtakatifu atakufunika
He needed an assurance. And the assurance is this: the Holy Ghost shall come upon you, and the power of the highest shall overshadow you.
na nguvu ya aliye juu yatakufunika, na hiki kitu ya kitakatifu ambacho nakibeba kitaitwa Roho mwana wa Mungu.
And this holy thing that you shall carry shall be called the Son of God. Son of God means God himself coming into man through the womb of a woman.
Mwana wa Mungu inamaanisha Mungu mwenyewe anakuja ndani ya mwanadamu kupitia utumbo wa mwanamke.
So in other words, the divinity
Kwa njia nyingine, utakatifu, uungu
coming together with humanity.
inakuja pamoja na wanadamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what means Son of God.
Hallelujah.
Hii ni jambo linamaanisha kwamba mwana wa Mungu.
That is what is called Son of God.
Hii linamaanisha mwana wa Mungu.
Son of God.
Glory to God.
Glory. Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
Yes.
So the angel assured him.
Kwa hivyo malaika alimhakikishia.
The angel assured her.
Malaika alimhakikishia.
And look at verse number 36.
Tazama mstari wa 36.
Verse number 36.
Mstari wa 36.
And behold, your cousin Elizabeth,
Tena tazama, jamaa yako Elizabeth
she has also conceived a son in her old age.
naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake.
She has conceived a son in her old age.
Ametuma mimba ya mwanaume katika uzee wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The things that the Bible speaks about.
Kuna mambo ambayo Biblia inaongelelea hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In our old age.
Katika uzee wake.
When the Bible says old age, it means old age.
Biblia ikisema uzee inamaanisha ni mzee.
Somebody that goes with a bakora like this,
Mtu ambaye anaenda na bakora hivi.
then you are told that she's pregnant. You know, that is a big case. Eh?
Alafu unaambiwa ati ako na mimba.
That will be breaking news. Citizen itaweka hapo breaking news.
Hiyo ni news kubwa sana.
Go, go.
Citizen wataweka pale habari mpya.
Gogo wa 83 years ako na ujauzito ya 5 months.
The woman of 83 years old has the pregnancy of 5 months.
I'm telling you, those are the kinds of things the Bible talks about.
Nakwambia. Haya ndio mambo ambayo Biblia inaongelelea.
The things that are least expected.
Mambo ambayo hawezi kutegemea kufanyika.
And this is the sixth month with her who was called barren.
Na hii ndio mwezi wa 6 kwa yule ambaye alikuwa ameitwa tasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So are you seeing what is happening?
Je, unaona kile ambacho kinafanyika?
Mary was still a virgin, but she's conceiving a son.
Maria alikuwa bikira, lakini anatunga mimba ya mwana.
She's sent to Elizabeth.
Ametumwa kwa Elizabeti.
When she meets Elizabeth, Elizabeth is also 6 months pregnant
Anapokutana na Elizabeti, Elizabeti pia anaye mimba ya miezi 6 katika uzee wake,
at her old age, and she has been barren the rest of her life.
na amekuwa tasa maisha yake yote.
It means she had lost hope.
Inamaanisha alikuwa amepoteza tumaini.
It means she was already counted out.
Inamaanisha alikuwa ameshahesabiwa kando.
People had already known her story everywhere.
Watu walikuwa washajua historia yake kila mahali.
But this thing that Elizabeth was carrying,
Lakini hiki kitu ambayo Elizabeth alikuwa amebeba
it was also something so unique.
pia ilikuwa kitu ambacho si ya kawaida.
It was not something that was usual.
Haikuwa kitu ya kawaida.
Elizabeth was carrying a divine child.
Elizabeth naye pia alikuwa amebeba mtoto wa kiungu.
She was carrying a divine child.
Alikuwa amebeba mtoto wa kiungu.
That is why in the plan of God, you are never forgotten.
Na ndio maana katika mpango ya Mungu wewe huwezi sahaulika.
In the plan of God, you are never forgotten.
Katika mpango ya Mungu huwezi kusahaulika.
You may come last.
Unaweza kuwa mwisho, unaweza kuwa wa mwisho,
You may come last, but you will be the most successful.
lakini utakuwa mtu ambaye anaye mkuu zaidi.
You may come last, but what you carry is what the world needs.
Unaweza kuja mwisho, lakini kile ambacho umekibeba ni kitu ambacho ulimwengu unahitaji.
So as you are delaying,
Kwa hivyo unapochelewa,
the world is also delaying,
ulimwengu pia inachelewa,
because you are the one that is carrying their solution.
kwa sababu wewe ndio umebeba suluhisho yao.
So as you are delaying, even the world is delaying also, because you are the one that is carrying the solution that the world needs.
Kwa sababu wakati unapochelewa, hata ulimwengu pia inachelewa pia, kwa sababu wewe ndio umebeba suluhisho yao.
The one that is carrying the solution that the world needs.
Yule ambaye anabeba suluhisho ambayo ulimwengu unahitaji, kutafakari, tafakari
So imagine that Elizabeth was barren the rest of her years.
kwamba Elizabeth alikuwa tasa maisha yake yote.
Of her years. She was barren the rest of her years.
Alikuwa tasa maisha yake yote.
But it is until Elizabeth conceives,
Lakini mpaka Elizabeth anapotunga mimba,
Jesus cannot come through Mary.
Yesu hawezi kuja kupitia Mary.
Because what Elizabeth is carrying
Kwa sababu kila ambacho Elizabeth anabeba
will have to go before what Mary is carrying.
lazima aende kwanza kabla ya kila ambacho Mary anabeba.
Are you seeing this calculation?
Je, unaona hii hesabu?
Are you seeing this calculation?
Unaona hii hesabu?
You know, there are people that usually say, oh, I think I am forgotten.
Oh, kuna watu ambao wanasema, oh, ni kama nimesahaulika.
I think I am so delayed. I think I'm not going to get it.
Nafikiria kwamba nimecheleweshwa sana, sidhani kama nitaenda kuipata.
I think I'm so late. There is no hope. There is no hope.
Nimechelewa sana, sina tumaini, sina tumaini.
Mary might have come first,
Maria angekuja, angekuwa wa kwanza,
but she needed Elizabeth.
lakini alikuwa anamhitaji Elizabeth.
Elizabeth had to conceive
Elizabeth lazima angetunga mimba kwanza ili Maria apate kutunga tena, kwa sababu kila ambacho Elizabeth anabeba
so that Mary can conceive. Because what Elizabeth is carrying is also what will work with what Mary is carrying.
ni pia kila ambacho kinafanya kazi na kila ambacho Maria amebeba.
And that is why, do you know the child that Elizabeth brought forth?
Na je, unafahamu yule mtoto ambaye Elizabeth alimzaa?
What was the name?
Alikuwa anaitwa nani? Yule mtoto wa Elizabeth alikuwa anaitwa nani?
What was the name? It was John the Baptist.
Yohana Mbatizaji.
What was the work of John the Baptist?
Ni kazi gani ilikuwa ya Yohana Mbatizaji?
Was to usher in the Messianic era.
Ilikuwa ni kumtambulisha Mesaya katika wakati wake.
It is John the Baptist that ushered Jesus into his ministry.
Ni Yohana Mtakatifu ndiye alimtambulisha Yesu kwa kazi yake ya huduma.
So Elizabeth conceives John
Kwa hivyo Elizabeth anambeba
the Baptist at her old age.
Yohana Mbatizaji katika uzee wake, kile kinyume na Maria kumbeba Yesu
The opposite, Mary conceives Jesus when she's still a virgin.
wakati yeye bado ni bikira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God give you understanding.
Wacha Mungu akupe kuelewa.
And behold, thy cousin Elizabeth, she hath also conceived a son in her old age, and this is the sixth month with her, who was called barren.
Tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Why?
Kwa nini?
For with God,
Kwa kuwa na Mungu
nothing shall be impossible.
hakuna lisilowezekana.
With God, nothing is impossible.
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Nothing shall be impossible.
Hakuna jambo litakalowezekana na Mungu.
With God, Mary shall conceive, though she is still a virgin.
Maria atapata mimba hata kama yeye bado ni bikira.
And with God, Elizabeth conceives, though she is barren and in her old age.
Na Mungu, Elizabeth atapata mimba hata kama yeye ni tasa na kwa uzee wake.
That is why God is called the God of the impossibilities.
Na ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa mambo ambayo hayawezekani.
He is a specialist in the impossible.
Yeye ni Mungu, yeye ni mkuu kwa mambo ambayo hayawezekani.
He specializes in the impossible.
Yeye anaweza mambo ambayo hayawezekani.
What is impossible in the eyes of men is what is possible with God.
Kila ambacho hakiwezekani kwa macho ya mwanadamu ndio kile ambacho kinawezekana na Mungu.
Because if it is possible with men, men will take credit.
Kwa sababu kama inawezekana na wanadamu, watu watachukua sifa, watu itakuwa na kazi, itakuwa kupitia kazi, haitakuwa kwa neema.
It will be by works. It will be by works. It will not be by grace. It is only by grace.
Ni kwa neema tu.
If it is impossible with men, and God himself makes it possible.
Ni kama wanadamu hawawezi, na Mungu anaifanya inawezekana.
So it is only God that makes the impossible possible.
Ni Mungu peke yake ambaye anafanya yale ambayo hayawezekani yawezekana, kwa sababu kama tuko ndani yake, hakuna milima inasimama kinyume nasi, hakuna kitu ambaye inakuwa kinyume nasi,
So when we are in him, no mountain stands against us. Nothing is impossible with us. Because we carry the God of the impossibilities.
kwa sababu tunabeba Mungu ya mambo ambayo yanawezekana.
We carry the God of the impossibilities.
Tunabeba Mungu ambaye anaweza mambo katika uzee na pia kwa tasa
At an old age, and also being barren, you conceive.
anabeba mimba.
When you're still virgin, you conceive.
Wakati wewe bado ni bikira, ati unabeba mimba.
Are you seeing this?
Je, mnaona hii picha?
Are you seeing this?
Mnaona hii picha?
That is how God works.
Hivi ndivyo Mungu anafanya kazi.
He specializes in the impossible.
Yeye ni mkuu kwa mambo ambayo hayawezekani.
For with God, nothing shall be impossible.
Na Mungu hakuna lisilowezekana.
He will do it by himself.
Atafanya yeye mwenyewe.
He has done it before.
Amefanya kabla mwanzo na anafanya leo.
He does it today. He will do it forever.
Atafanya milele na milele.
He will do it forever.
Atafanya milele na milele.
What is that that has been impossible before you?
Hii ni nini ambayo imekuwa ngumu mbele zako?
What is that that you've been thinking that God has no ability to do it?
Ni nini hii ambayo umekuwa ukiwaza kwamba Mungu hana uwezo wa kuifanya?
What is it that you've been asking yourself and you don't have answers?
Ni nini hii ambayo umekuwa ukijiuliza lakini hauna jawabu?
Get this.
Tazama, pata hili kwamba Elizabeth
Elizabeth conceived at her old age.
alitunga mimba kwa uzee wake.
So you might have asked questions,
Kwa hivyo unaweza kuwa umejiuliza maswali
but you have not asked these questions enough.
lakini haujauliza haya maswali ya kutosha.
You have not reached the point that Elizabeth reached.
Haujafika mahali Elizabeth alikuwa amefika.
You have not reached there.
Haujafika pale.
You have just asked for 1-2 years and you're complaining so much.
Wewe umeuliza tu kwa mwaka moja, miaka miwili na bado unapiga kelele.
You begin to say, oh, I think even this God, is he even there? Is he even there?
Anaanza kusema, oh, hii Mungu sijui kama hata bado hapo. Bado hapo kweli huyu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Is the God of the impossible.
Ni Mungu ya mambo ambayo hayawezekani.
Is the God of the impossible.
Ni Mungu ya mambo ambayo hayawezekani.
God is the God of the impossible.
Ni Mungu wa mambo ambayo hayawezekani.
Look at the last verse, verse 38.
Tazama mstari wa mwisho, mstari wa 38.
Verse 38.
Mstari wa 38.
And Mary said, behold the handmaid of the Lord.
Na Maria akasema, tazama mimi mjakazi wa Bwana.
Behold the handmaid of the Lord.
Tazama mimi mjakazi wa Bwana.
Be it unto me according to thy word.
Na iwe kwangu kama ulivyosema.
And the angel departed from her.
Kisha malaika akaondoka kutoka kwake.
Do you see what Mary said?
Tazama kile ambacho Maria alisema.
Behold, the handmaid of the Lord.
Umeona? Mjakazi ya Bwana.
And he said, and she said, be unto me according to your word.
Na akasema, wacha iwe kwangu kama ulivyosema.
Let it be unto me according to your word.
Wacha iwe jinsi ulivyosema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, let your will be done.
Kwa njia nyingine, wacha mapenzi yako yatimizwe.
Be it unto me according to your word.
Iwe kwangu jinsi ulivyosema.
Because I try to understand, I don't understand.
Kwa sababu nimejaribu kuwaza nifikiri nipate kuelewa, lakini sielewi.
It is not entering.
Haingii, sielewi.
God, let it just be done according to your word.
Mungu, wacha ifanyike tu kulingana na neno lako.
Let it be done according to your word.
Wacha ifanyike kulingana na neno lako.
Let it be done according to your word.
Wacha ifanyike kulingana na neno lako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let it be done according to your word.
Wacha ifanyike kulingana na neno lako.
And we know the entire story of Jesus, the way he was born,
Na tunafahamu historia ya Yesu jinsi alivyozaliwa,
the way he was born in a manger.
jinsi alivyozaliwa katika kikapu
Manger is where the animals eat.
pale mahali kwa zizi ya ng'ombe.
Zizi, ama hori ya ng'ombe. It was a humble birth. It was a humble birth.
Ilikuwa kuzaliwa kwa kunyenyekea kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
He was born in a manger.
Alizaliwa katika zizi.
Not in a palace. You know, people would expect that he'll be born in a palace.
Unajua watu walikuwa wanatarajia kwamba Mwokozi atazaliwa katika hekalu.
He'll be born in a palace.
Pale hekalu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Palace ni nini?
Hekalu. Oh, ikulu.
Hallelujah.
Ikulu, ikulu.
Hallelujah.
Haleluya.
There was no room. The Bible, they looked for a room and there was no room.
Hakukuwa na nafasi. In fact walitafuta nafasi, lakini
The entire place was full.
mahala pale pote manyumba zilikuwa zimejaa.
The entire place was full. The only place that was available was just a manger.
Nyumba zilikuwa zimejaa. Mahala palikuwa patikana peke yake ilikuwa ni zizi ya ng'ombe.
So we can say that God chooses humility to reach humanity.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba Mungu anachagua unyenyekevu ifikie wanadamu.
Yeah, he came to the humanity through humility.
Alikujia wanadamu kwa kunyenyekea.
So Jesus identifies with the poor,
Kwa hivyo Yesu anatambulishwa na maskini,
the rejected,
wale ambao wamekataliwa na wale ambao wako upweke.
and the lowly. He identifies with the poor.
Anatambulishwa na masikini, anatambulishwa na wale ambao wamekataliwa na wale pia ambao wako upweke.
He identifies with the rejected, and even those that are lowly. Do you know if Jesus was born in the palace,
Ndio unafahamu kwamba Yesu kama angezaliwa katika ikulu,
the poor and the lowly will never have a place.
masikini na wale ambao wamedhalilishwa hawangeweza kupata nafasi, hawangeweza kupata nafasi,
You will never have a place. And that is why it was the vice versa.
na ndio maana ilikuwa kinyume.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So that when you are rejected, you know that God identifies with me. Jesus knows my situation.
Ndio kuwa unapokataliwa ujue kwamba Mungu anajua hali yangu.
Amen.
When you are low, you know that Jesus identifies with my situation.
Wakati ule ambao utakuwa chini, na ujue na ufahamu kwamba Kristo anatambulishwa na hali yako.
We see also the birth of Jesus was first announced to the shepherds.
Tunaona pia hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilitangaziwa pia kwa
The shepherds, wachungaji.
wachungaji.
Praise the Lord. It was not announced to the kings, to King Herod or the prominent people.
Haikutangaziwa wafalme na watu wakuu,
It was announced to the shepherd first.
ilitangaziwa wachungaji kwanza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So you know about those shepherds.
Najua kuhusu hao
As they were looking at the sheep, then the angel appeared to them.
walipokuwa wakiangalia.
So you see that the gospel was even first revealed to the humble.
Kwa hivyo unapata kwamba hata injili ilipata kutambulishiwa wale ambao ni wanyenyekevu.
So the good news is for all people.
Kwa hivyo habari njema ni ya watu wote.
The good news is for all people, not the elites only.
Habari njema ni ya watu wote, si kwa wasomi peke yao.
The good news is for all people.
Habari njema ni ya watu wote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And now also we had these wise men that came from the east to visit Jesus.
Na pia tunaye hawa
Mamajusi.
mamajusi.
The wise men from the east.
Mamajusi kutoka katika mashariki.
Mashariki.
Inatokana na hiyo na ujuzi.
Na ujuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
The wise men from the east, they also came.
Mamajusi kutoka kwa mashariki pia walikuja.
They came to see Jesus.
Walikuja kumwona Yesu.
I think I can mention one, two things before we finish here
Na wacha na nafikiria naweza sema moja mawili hivi kabla tujamaliza.
concerning them.
Kulingana na hao.
The Bible says they were guided by a star.
Biblia inasema kwamba waliongozwa na nyota.
They were guided by a star. They came from the east.
Waliongozwa na nyota. Walitokea mashariki.
So it means they were the Gentiles.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba walikuwa wa mataifa.
But they came to worship Jesus and they brought gifts.
Lakini walikuja kumwabudu Yesu Kristo na wakaleta zawadi.
Praise the Lord. So he talks about them coming from the east, it implies they were Gentiles.
Bwana Yesu.
They were not even Jews.
Na Biblia ikitangaza kwamba walitoka mashariki inamaanisha kwamba walikuwa wa mataifa, hata hawakuwa Wayahudi.
But they came to worship Jesus and they came with gifts.
Lakini walikuja kumwabudu Yesu Kristo na wakakuja na zawadi.
So Jesus is not only the King of Israel, but the Savior of the world.
Kwa hiyo Yesu pia sio mfalme wa Israeli peke yake, bali ni mwokozi wa ulimwengu wote.
He's the Savior of the world.
Yeye ni mwokozi wa ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is God that became flesh.
Inaitwa yeye alikuwa Mungu ambaye alikuja akawa mwili.
It is God that became flesh.
Ni Mungu ambaye alikuja akawa mwili.
John chapter number 1 and verse number 14, the Bible says the Word became flesh.
Yohana 1:14 anasema kwamba neno likawa likakuja mwili.
The Word became flesh.
Neno likawa mwili.
So God entered human history.
Kwa hivyo Mungu aliingia katika historia ya wanadamu.
He became a man.
Alikuja akawa mwanadamu.
He became a man.
Alikuja akawa mwanadamu.
By virtue of being a man, he experienced hunger.
Kwa njia ya kuja kuwa mwanadamu. Akawa na njaa.
He experienced hunger.
Akawa na njaa.
He experienced pain.
Akawa na uchungu.
He experienced rejection.
Akawa akamekataliwa.
So by him coming into the body of man
Kwa hivyo yeye kukuja katika mwili ya mwanadamu
is to experience what you as a man experiences.
ni kupitia yale ambayo mwanadamu alipata kupitia.
He was hungry.
Alikuwa na njaa, alikuwa anaona uchungu, alikataliwa pia.
He was in pain. He was rejected. He was rejected.
Alikataliwa.
But all this was the fulfillment of God's redemptive plan.
Lakini haya yote yalikuwa utimizo ya mpango ya kusudi ya Mungu.
It was the fulfillment of God's redemptive plan.
Ilikuwa ni timizo ya unabii na mpango wa Mungu, mpango wa wokovu.
The plan of salvation. You will go and read Galatians chapter number 4 from verse number 4 and 5.
Utaenda kusoma Wagalatia 4 hadi 5.
That the Bible says in the fullness of time,
Biblia inasema kwamba wakati
in the fullness of time, God himself was born of a woman.
ilipotimia, Mungu mwenyewe alizaliwa kupitia mwanamke.
But when right time came,
Lakini wakati muda wa hakika ilipofika, Mungu akatuma mwanake ambaye alizaliwa na mwanamke, ambaye ako chini ya sheria.
God sent his son, born of a woman, subject to the law. Verse number 5.
Katika mstari wa 5,
God sent him to buy freedom for us who are set slaves to the law,
Mungu alimtuma ili aje anunue uhuru kwetu sisi ambao tulikuwa tumefungwa na sheria,
so that he could adopt us as his very own children.
ili aweze kutufanya tuwe watoto wake.
Glory to God.
Hallelujah.
So Jesus was born at the right time.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alizaliwa katika muda ambayo inafaa.
He was born at the right time.
Alizaliwa katika muda ambayo inafaa.
And he was born to redeem those under the law.
Na alizaliwa kwa kuja kukomboa wale ambao walikuwa chini ya sheria.
Amen.
He was born to redeem those under the law.
Alikuja kukomboa wale ambao walikuwa chini ya sheria.
So Christmas is about redemption.
Kwa hivyo Krismasi inamaanisha ukombozi,
It's not just celebration alone.
sio sherehe peke yake.
Christmas should be about redemption.
Krismasi inafaa kukuwa inahusika na ukombozi.
It's a time as we are celebrating together, we should be telling each other about the redemptive plan of God.
Ni wakati ambao tunaposherehekea pamoja tunafaa kuambiana kuhusu ukombozi wa Mungu.
So that as you break that one leg of the chicken,
Ndio wakati ile unavunja ile mguu moja ya kuku.
Ya kuku.
because I'm sure that morning that chicken that will have gone out without permission will see fire.
Kwa sababu ni hakika asubuhi hiyo tarehe ile kuku ambayo itatoka nje bila ruhusu ataona moto. Kama jirani sika sika.
Jirani.
Ui, ai huku kwi kwi.
Yeah? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the only time you are permitted to hit the jirani's jogoo with something and break the leg.
Hiyo ndio wakati peke yake ambao unaruhusiwa kuchukua kiboko na kupiga nayo mguu ya kuku ya jirani. Pa! Mpaka mguu ivunjike.
Because if you hit it any other day, it will be a case.
Kwa sababu ukipiga hiyo ukipiga
Mzee wa mtaa will be called. You will have to solve. Why did you hit my chicken? It came, it came as it.
ikikuja kama inafanya fanya hivi, mbona ulipiga kuku yangu? Wazee wataitwa.
But when that date comes, when you hit it, The jirani tells you that you have helped me because I want to use it today.
Lakini hiyo siku ikifika, ukipiga hiyo kuku ya jirani, jirani anasema haya, asante, umenisaidia sana kushika hiyo kuku.
It was trying to run away.
Ilikuwa najaribu kukimbia lakini umeipata.
So as you are doing that,
Kwa hivyo wakati utakapo unaendelea kufanya hiyo, mjikumbushe kwamba sababu ya Yesu kuzaliwa ni kwa
remind one another that the reason why Jesus was born was to die.
Amen.
sababu afe.
It's only Jesus that his divine purpose,
Ni Yesu peke yake
Mungu wa.
that his divine purpose
ambayo kazi yake ya kiungu ilikuwa ni kuzaliwa, kukufa.
was to be born, to die. Nobody is born to die.
Hakuna mtu ambaye anazaliwa ili afe.
People are born to live and enjoy.
Watu wanazaliwa ili waishi na washerekee,
But Jesus was born to die
lakini Yesu alizaliwa ili afe.
so that he could give us life.
Hii ndio ndiposa sisi tupate kupokea uzima.
So he was born, he died, and he rose again.
Kwa hivyo alizaliwa, akafa na akafufuka tena na akatukomboa.
And he redeemed us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He redeemed us.
Akatukomboa.
So we are the redeemed of the Lord.
Kwa hivyo sisi ni waliokombolewa na Yesu, wale ambao wamekombolewa na Mungu, sisi ambao tumefanyiwa haki,
We are the redeemed of the Lord. We are the justified. We are the righteous of the righteousness of God.
sisi ni wenye haki wa Mungu,
We are the most accepted.
sisi ndio wale ambao wamekubalika kabisa, tunapendwa na Mungu, tumesamehewa milele na tumebarikiwa milele.
We are loved by God. We are eternally forgiven. And we are blessed forever. No curse can still stand before me.
Hakuna laana inaweza simama mbele yangu, hakuna laana inaweza simama mbele yako.
No curse can stand before you. Nobody can curse what God has blessed.
Hakuna mtu anayeweza kulaani kile ambacho Mungu amebariki.
Jesus redeemed you from the curse of the law.
Yesu alikukomboa kutokana na laana ya sheria.
So today, I am the blessed one.
Kwa hivyo leo mimi nimebarikiwa.
Forever blessed.
Kwa hiyo nimebarikiwa milele, nimebarikiwa milele, nimebarikiwa milele.
Forever blessed. Forever blessed. Glory to God.
Amen.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Glory to God. So just quickly, Jesus had three titles.
Kwa hivyo haraka, Yesu alikuwa na jina tatu, na hata leo ako na jina tatu.
And even today he has three titles. He has three titles.
Alikuwa na jina, ako na jina tatu.
Look at the book of Luke chapter number 2 and verse number 11.
Tazama Luka 12:11.
As we are about to finish, Luke chapter number 2 and verse number 11.
Luka 2:11.
Luke chapter number 2 and verse number 11.
Luka 2:11.
The Bible says, the Savior, yes, the Messiah, the Lord, has been born today in Bethlehem, the city of David.
Biblia inasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba?
Yeah? What are you reading? Luke chapter number 2 and verse number 11. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Hey, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Did you see that?
Je, umeona hiyo?
So he talks about the Savior.
Kwa hiyo anaongelelea Mwokozi, Mwokozi.
The Savior. So Jesus is the Savior.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mwokozi.
Number 3 talks about Christ.
Mbili anaongelea kwamba Kristo, na namba tatu anaongelea kuhusu Bwana.
And number 3 talks about Lord. When he talks about the Savior, it means the one who delivers from sin.
Anapoongelea kuhusu Mwokozi, inamaanisha kwamba yule ambaye anakomboa kutokana na dhambi.
The Savior delivers from sin.
Mwokozi anakukomboa kutoka kwa dhambi.
Christ is the anointed one.
Kristo ndiye aliyepakwa mafuta.
Christ is the anointed one.
Yesu Kristo ndiye aliyepakwa mafuta,
And Lord is the supreme authority.
na Bwana ndiye mkuu wa mamlaka.
Is the supreme authority.
Yeye ndiye mkuu wa mamlaka, na ndio maana anaitwa Mwokozi, anaitwa Kristo na anaitwa Bwana, kwa sababu ataokoa kutoka kwa dhambi.
That is why he's called the Savior. He's called Christ. And he's called Lord. Because he will deliver from sin. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, can I just tell you what the gifts they brought, the Magi or the wise men from the east,
Kwa hivyo wacha nikwambie ile zawadi ambayo majusi walileta kutoka mashariki
and their relevance with what they mean.
na mambo ambayo yanamaanisha.
It is in the book of Matthew chapter number 2 and verse number 11.
Mathayo 2:11,
Put it there, Matthew 2 and verse number 11.
Mathayo 2:11.
They entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasure chests And gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh.
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So they brought out gold, they brought out frankincense,
Walileta dhahabu, wakaleta tunu
and also myrrh.
na wakaleta manemane.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You just laugh. The day we will tell you to come here and interpret,
Ile siku ambayo unaita hapa ukuje ukalimani, hey, utaona moto.
you will stay humble.
Unanyenyekea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So do you see how many gifts were brought?
Je, umeona ni zawadi ngapi walileta?
Matatu.
How many gifts?
Zawadi ngapi?
3.
Tatu.
Gold, frankincense, and myrrh.
Dhahabu, tunu na manemane.
Amen.
Should I tell you what this means?
Wacha nikwambie haya yanamaanisha nini.
Gold means kingship.
Dhahabu inamaanisha ufalme.
Gold means kingship.
Dhahabu inamaanisha ufalme.
It was a gift fit for a king.
Ilikuwa ni zawadi ambayo ilikuwa inaendana na mfalme.
It was a gift fit for a king.
Ilikuwa ni zawadi ambayo inaendana na mfalme.
So if somebody has a kingship destiny,
Kwa hivyo kama mtu anaye ufalme katika damu yake
he is gifted with gold,
alikuwa anazawadiwa dhahabu.
meaning that you are a king.
Inamaanisha kwamba wewe ni mfalme.
So it meant that Jesus is the King of Kings.
Kwa hivyo ilikuwa inamaanisha kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, anaye mamlaka na utawala.
He has authority and dominion. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So even today, Jesus is the King in our lives.
Kwa hivyo hata leo yeye ni mfalme wa maisha yetu.
We allow Jesus to reign over our lives.
Tunamkubali yeye atawale kwa maisha yetu.
Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Gold means honor.
Dhahabu inamaanisha heshima.
Honor.
Heshima.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Then number 2, frankincense.
Na namba ya pili, utunu.
Frankincense.
Utunu.
Frankincense
Utunu
is also what the priests used to offer.
ni kile pia ambayo kuhani alikuwa anatoa.
It will bring out a good aroma.
Ingeweza kutoa harufu nzuri.
So that frankincense means priesthood.
Kwa hivyo hii utunu ilikuwa
It was being used by the priests in the Old Covenant.
inamaanisha ukuhani, ilikuwa inatumika katika Agano la Kale.
And it was used during prayer.
Na ilikuwa inatumika wakati wa maombi.
It was used in worship and prayer.
Ilikuwa inatumika wakati wa maombi na kutukuza.
So frankincense means that Jesus is our high priest.
Kwa hivyo utunu inamaanisha kwamba Yesu ndiye kuhani wetu mkuu.
He connects man to God.
Anaunganisha mwanadamu na Mungu.
He connects us to God.
Anatuunganisha sisi na mwana Mungu.
Glory to God.
Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
There are several verses, maybe if you want, you will come for them. Then number 3 is myrrh.
Na nambari ya tatu ni manemane.
Myrrh.
Manemane.
Myrrh was used when somebody was dead.
Manemane ilikuwa inatumika wakati mtu amekufa.
That is even what the women were carrying when they were going to see the body of Jesus.
Hiyo ndio kile kitu ambayo wanawake ambao walikuwa wanaenda kuona mwili wa Yesu Kristo walikuwa wamebeba.
It was a preservative.
Ilikuwa ni kitu ya kuhifadhi.
So when somebody dies, they preserve their body with myrrh.
Wakati mtu amekufa, mwili yake inahifadhiwa na manemane.
So this one, it implied suffering and death.
Kwa hivyo hii ilikuwa inamaanisha kuteswa na kukufa.
That Jesus will suffer and will die.
Kwamba Yesu atateswa na atakufa.
So this one pointed to Jesus' suffering and crucifixion.
Kwa hivyo hii ilikuwa inamaanisha kwamba kwa Yesu atasulubishwa na atakufa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So it means that Jesus will suffer.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu atateswa,
He will die.
atakufa
And will rise again from the dead.
na atafufuka tena kutoka kwa wafu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus was born
Kwa hivyo Yesu alizaliwa ili aweze kumdhihirisha Mungu, kumkomboa mwanadamu Na kutawala kama mfalme.
to reveal God, to redeem mankind, And to reign as king. Jesus was born to reveal God,
Yesu alizaliwa kumdhihirisha Mungu,
to redeem mankind,
kumkomboa mwanadamu Na kutawala kama mfalme.
and to reign as king. Jesus was born to reveal God,
Yesu alizaliwa kumdhihirisha Mungu, kumkomboa mwanadamu
to redeem mankind, and to reign as king.
Na kutawala kama mfalme.
Shall we be on our feet
Tunaweza simama kwa miguu yetu
in the presence of God?
Katika uwepo wa Mungu.